Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimwaleteni upishi wa kupika mchuzi wa samaki wa nazi mtamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja cha chakula, kitunguu maji kimoja cha kiasi, ndimu nusu, pilipili boga za rangi tofauti, niko na rangi ya kijani, nyekundu na ya manjano. Utahitaji samaki aliyekaangwa, nitatumia vipande vinne. Utahitaji tomato mbili kubwa za kiasi ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Bizari ya mchuzi kijiko kimoja kidogo, manjano kijiko kimoja kidogo, beef masala kijiko kimoja kidogo, ila sio lazima ikiwa hauna. Chumvi kiasi chako. Nitatumia nazi ya mkebe ambao ni takribani vikombe viwili, na mwishowe utahitaji mafuta vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Na katika sufuria yako ya kiasi utaweka mafuta takribani vijiko 4 mpaka 5 vya kula. Fuatilia na kitunguu maji kimoja kikubwa kilichokatwa vipande vidogo vidogo, na utakaanga vitunguu vyako mpaka vibadilike rangi. Vitunguu vyako vya maji vikishaanza kubadilika rangi kama hivi, utaweka kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja chakula pamoja na pilipili boga za rangi rangi, na utakaanga kiasi cha dakika 1. Fuatilia na tomato mbili kubwa ambazo zimekatwa vipande vidogo vidogo kama hivi, na utachanganya vizuri, na kisha fuatilia na kijiko kimoja cha chakula cha tomato ya mkebe, na utaendelea kuchanganya mpaka tomato zako zivurujike. Tomato zako zikishaanza kuvurujika kama hivi, utaweka spices zako ambayo ni beef masala, manjano, bizari ya mchuzi pamoja na chumvi, na utachanganya vizuri. Na mwishowe kabisa utaweka ndimu yako nusu na utaendelea kuchanganya, na utawacha mchuzi wako upikike kwa moto mdogo mdogo mpaka tomato zivurujike kabisa na mchuzi uwe mzito. Mchuzi wetu ukishakuwa mzito kama hivi, nitaweka tui la nazi. Nitatumia tui ya nazi ya mkebe ama unaweza kutumia tui la kawaida zito. Nitaweka vikombe viwili na nitachanganya, na nitawacha mchuzi wangu uendelee kutokota mpaka mchuzi uzidi kuwa mzito. Mchuzi wangu wa nazi ukishakuwa mzito kama hivi, mwisho kabisa nitaweka vipande vyangu vya samaki vinne ambavyo nimevikaanga kwa mafuta, na kisha nitachanganya vizuri na nitawacha mchuzi wangu uendelee kutokota takribani dakika 5 mpaka 7. Ukishaona samaki wako amechanganyika vizuri na mchuzi, basi mchuzi wako wa samaki wa nazi uko tayari na andaa katika kibakuli. Na mchuzi wangu wa samaki wa nazi uko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza tolea kwa wali, ugali ama kitu chochote upendacho na enjoy mchuzi wako wa samaki wa nazi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipe zingine za mchuzi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.